Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Uongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam umetoa taarifa rasmi kuhusiana na kiungo wake mpya Luis Jose Miquissone ambaye amekosekana kwenye michezo ya klabu ya soka ya Simba kutokana na ITC yake kutoweza kuwasilishwa kutoka klabu ya UD Songo kuja kwa waajiri wake wapya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Luis Jose Miquissone ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba kunako dirisha dogo la usajili, lakini mpaka hivi sasa hajaweza kupata nafasi ya kuweza kucheza kunako michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba, CEO Senzo Mazingisa Mbatha ameweza kuweka wazi kwamba ITC ya Luis Jose Miquissone haijaweza kufika kunako klabu ya soka ya Simba kutokana na migogoro mbalimbali katika klabu yake ya zamani ya UD Songo. Kama tunavyojua, UD Songo walikuwa wakimtumia kwa mkopo kutokea klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ambao wao ndio wamiliki halali wa Luis Jose Miquissone, na wao walimtoa kwa mkopo tu kwenda klabu ya soka ya UD Songo, lakini dau lote la malipo lilifanyika kunako klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, lakini inabidi UD Songo aweze kutoa hati hiyo ya uhamisho wa Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba pamoja na Facebook waliweza kuainisha kwamba swala hilo bado linashughulikiwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba umesema kwamba utachukua hatua mbali zaidi kwenda katika ngazi ya juu kuweza kutafuta ITC hiyo. Akizungumza kuhusiana na swala hilo, Senzo Mazingisa amesema kwamba uongozi wa Simba sasa itawabidi waende kwenye shirikisho la soka duniani yani FIFA kwa ajili ya kuweza kutafuta ITC hiyo ya Luis Jose Miquissone ambaye amesajiliwa kunako dirisha dogo la usajili katika kikosi cha mabingwa watetezi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho kinaendelea kunako uongozi wa klabu ya soka ya Simba wakimpambania kiungo wao Luis Jose Miquissone aweze kucheza katika kikosi hicho. Lakini pia wameweza kuzungumzia suala la Shiza Ramadhani Kichuya ambaye naye alikuwa pale nchini Misri akitumika kwa misimu takriban msimu mmoja uliopita, na pia yeye hajaweza kushiriki mchezo wote wa klabu ya soka ya Simba kutokana na ITC yake naye kuwa haijaweza kuwasilishwa kunako klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto hii ya wachezaji hawa wawili ambao wamesajiliwa kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini mwalimu Sven Vandenbroeck bado anaendelea kuwa train na kuweza kufanya nao mazoezi kwenye program mbalimbali zinazoendelea kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini kama tunavyofahamu hawataweza kushiriki mchezo wowote wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kombe la Azam Sports Federation Cup kutokana na kutowasili kwa ITC zao hizo ambazo zinajulikana kwa jina la International Transfer Certificate kutokea katika vilabu hivyo. Kwa hiyo Shiza Kichuya naye ameingia kwenye suala hili kama Luis Jose Miquissone ambaye yeye sakata lake kidogo linaonekana kuwa gumu kwa sababu klabu yake ya soka ambayo alikuwa anaitumikia kwa mkopo UD Songo wameingia kwenye mgogoro kidogo na shirikisho la mpira pale nchini Msumbiji ambao ndio wanatoa ITC hizi International Transfer Certificate kwenda kwenye klabu ambayo inanunua mchezaji yote kutokea pale nchini Msumbiji. Kwa hiyo UD Songo baada ya kuweza kuingia kwenye migogoro kadha wa kadha na shirikisho la soka pale nchini Msumbiji, ndio inasemekana chanzo cha klabu ya soka ya Simba kuweza kukosa ITC yake kwa sababu UD Songo hawawezi kuweza kuomba ITC kutokea pale kwenye shirikisho la nchi yao ya Msumbiji. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa inayomfanya Luis Jose Miquissone aweze kuendelea kukaa nje kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia swala hili sasa linaonekana kuwa changamoto, kwani Simba sasa itasubiri mpaka lini? Mpaka ambapo shirikisho pamoja na UD Songo wapatane, itakuwa pengine ni muda mrefu ili waweze kufanya request ya ITC. Kwa hiyo ndio maana Senzo Mazingisa akaweza kusema kwamba wao wataenda FIFA moja kwa moja kuweza kuomba ITC hiyo ya Luis Jose Miquissone ili aweze kuanza kuitumikia klabu yake ya soka ya Simba mara moja ambapo kama mwalimu Sven Vandenbroeck anavyoweza kumtaka. Kwa hiyo Simba inajiandaa kuchukua hatua hizo, kuandika barua rasmi kwenda shirikisho la soka la mpira duniani FIFA ili kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kutoa ITC ama kutoa kibali cha Luis Jose Miquissone kuanza kutumika rasmi katika michuano mbalimbali kunako klabu ya soka ya Simba. Tuliona akiweza kucheza mchezo mmoja dhidi akiweza kucheza kule Zanzibar kwenye michezo ya Kombe la Mapinduzi.
Akacheza mchezo wa awali dhidi ya Zimamoto na akaonyesha kiwango kizuri sana. Hata pia mchezo uliofuata dhidi ya Azam FC kwenye hatua ya nusu fainali aliweza kuonyesha performance ya hali ya juu, kitu ambacho kiliwapa tumaini kubwa sana klabu ya soka ya Simba kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakamtumia Luis Jose Miquissone kunako kikosi kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia ukitizama performance yake akiwa na klabu ya soka ya UD Songo inaonekana kuwa ilikuwa ni nzuri sana, ambapo waliweza kumfanya captain kwenye misimu takribani miwili iliyopita. Kwa hiyo unaweza kuona ni umuhimu gani ambao walikuwa nao kwenye kikosi cha UD Songo ambayo alikuwa anaitumikia kwa mkopo kutokea pale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu sana na anaweza kama Simba wakikamilisha taratibu hizi za kwenda FIFA na kupata ile ITC yake, basi ataweza kuonesha makali yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far ITC ya Shiza Ramadhani Kichuya bado haina challenge sana kama ITC ya Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Shiza Ramadhani Kichuya ITC yake inaweza kufika muda wowote kutokea pale nchini Misri ambapo ndipo alikuwa anatumika msimu uliopita, na yeye ITC yake sio changamoto sana, ila ITC ya Luis Jose Miquissone ndio inaonekana kuwa na changamoto, kwani mchakato huu ni mrefu mpaka kuandika barua kwenda shirikisho la soka duniani FIFA ndio wanaweza kutoa go ahead ya Luis Jose Miquissone kuweza kutumika hapa nchini Tanzania, lakini ni kitu ambacho kinaweza kufanyika kwani mitandao ama aina za mawasiliano zimeweza kurahisishwa kidogo. Kwa hiyo anaweza tu kuandika barua na fax ikaweza kutumwa kwenda FIFA na muda wote wanaweza kutoa majibu. Kwa hiyo tunaweza kumshuhudia Luis Jose Miquissone akiweza kutumikia klabu ya soka ya Simba hivi karibuni. Kwa hiyo hii taarifa ni rasmi kabisa ambayo imetolewa kunako klabu ya soka ya Simba na ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la Shiza Kichuya pamoja na Luis Jose Miquissone kutoweza kutumika kwenye michezo kadha iliyopita, hasa baada ya kumalizika kwa Kombe la Mapinduzi. Tunafahamu Simba iliweza kwenda kule mkoani Mwanza kwa ajili ya kucheza michezo miwili na hatukushuhudia wachezaji hawa wawili wakiwa either kwenye bench ama kwenye orodha ya wachezaji wale 11 ambao watatumika kwenye mchezo, kitu ambacho kilizua maswali mengi kwa mashabiki na wapenzi wa Simba bila kupata taarifa rasmi kutoka kunako klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hivi leo ndipo wakaamua kuweza kuvunja ukimya na kutoa taarifa hii ya Luis Jose Miquissone pamoja na sakata lake dhidi ya UD Songo ambalo ni Senzo Mazingisa ameweza kulizungumzia, lakini pia suala la Shiza Ramadhani Kichuya kuweza kulizungumzia suala hilo kuhusiana na ITC yake kuweza kuchelewa kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho Simba wameona wahabarishe wapenzi wao na wanachama kwa siku ya leo, na mimi nimeona pia nikusogezee kuhusiana na taarifa hiyo, na pia furthermore nimekusogezea kauli ya Senzo Mazingisa akielaborate swala la UD Songo na mgogoro uliopo baina yao na shirikisho la soka pale nchini Msumbiji ambalo ndio wameweza kuingia nalo kwenye migogoro. Hebu niachie comment yako, wewe unazungumziaje swala la usajili wa wachezaji hawa wawili Shiza Ramadhani Kichuya, lakini pia swala la ITC zao kuchelewa, UD Songo wakichelewesha ITC ya Luis Jose Miquissone, lakini pale nchini Misri wakimchelewesha Shiza Ramadhani Kichuya. Tukiachana na story hizo, Kombe la Azam Sports Federation Cup michezo iliendelea leo la raundi ya 32 ambapo Simba Sports Club walikuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuweza kumenyana na Mwadui kutokea pale mkoani Shinyanga, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu na wa kusisimua, lakini Simba wakaweza kuibuka na ushindi wa jumla mabao 2-1, mabao ya Clatous Chota Chama dakika ya 47 ya mchezo, lakini pia bao la Francis Kahata Nyambura ndio lililoweza kuipatia Simba ushindi wa jumla ya mabao 2-1. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana na Mwadui ndo alikuwa wa kwanza kupachika bao kunako kipindi cha kwanza, ambapo Gerard ndiye aliweza kukwamisha mpira kwenye nyavu katika kipindi cha kwanza, akiweza kuwatanguliza Mwadui katika mchezo huo na kuongoza kwa jumla ya bao 1-0 mpaka pale ambapo kwenye dakika za nyongeza Clatous Chama aliweza kuisawazishia Simba Sports Club na kufanya mchezo uweze kwenda mapumziko kwa jumla ya bao 1-1, sare hii. Lakini kipindi cha pili Simba ilikuja kwa kasi sana na kuhakikisha kwamba wanaweza kutafuta ushindi ili waweze kusonga kunako hatua inayofuata michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Ndipo Clatous Chota Chama aliweza kufunga bao la pili liliweza kufungwa na Francis Kahata Nyambura kunako dakika ya 85 akimalizia mpira ule. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Simba Sports Club imeweza kusonga mbele kunako michuano ya Azam Sports Federation Cup, na sasa wanasubiria ile draw ambayo itaweza kuchezeshwa kunako studio.
Za Azam Football Club, Azam TV na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupangwa kwenye raundi inayofuata ya michuano hii. Kwa hiyo michuano hii itaendelea kesho ambapo Dar es Salaam Young Africans watakuwa na mchezo kunako uwanja wa Uhuru. Hebu niachie mawazo yako ama comment yako, uliuonaje mchezo huu kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mwadui ya pale mkoani Shinyanga? Lakini pia habari ya kwanza ya ITC za wachezaji wa Simba kuweza kuchelewa kutua kunako klabu hiyo.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.